Usalama katika kaunti ndogo ya Kirinyaga ya Kati imeanzisha msako wa kuwakamata watengenezaji na wauzaji wa pombe isiyo halali. Kamishna wa Kirinyaga ya Kati Daniel Ndege amesema kuwa kuna wafanyabiashara walaghai ambao wamekuwa wakitumia ethanol ambayo inachanganywa na maji na kuuziwa kwa vijana kwa bei ya chini. Kamishna huyo amesema walifanikiwa kupata chupa na mashine ambazo hutumika kutengeneza vinywaji hivyo haramu na kuwa msako utaendelea. Viongozi katika eneo hilo wamewataka wakaazi kushikana na idara za usalama na kutoa habari muhimu ili kuwasaidia kupigana na pombe haramu.
Pombe haramu ni changamoto tunapigana nazo. Mnajua makabo ni kitu inatengenezwa within hours. Unaweza kufanya operation umwage pombe ama usike wale wanahusika, na maybe ukitoka within 2 hours itakuwa inatengenezwa kama kuna zile ambazo ni vifaa za kutengeneza hizo kama ile inaitwa molasses. Kwa hivyo hii ni jambo tumepigana nalo na tunaendelea kupigana nao. Vile mheshimiwa amesema, karibu 70% tumemaliza, na wale wachache ambao wako tunaandamana nao na tutahakikisha kwamba imeisha.